Ngara oye! Sasa mmeshuhudia dakika 40 mbunge wenu kanimalizia na karatasi lake. Kweli mbunge ni mtu mzuri huyo. Huyu mbunge hana maana, uongo kweli? Mbunge sio vizuri, sio haki namna hiyo. Ana maana eh? Ana maana? Mimi nishamnunia hapa. Nisimnunie? Nisimkasirikie? Ah, basi adumu mbunge. Nyinyi ni watu mnaopenda amani. Nyinyi ni watu mnaopenda amani. Taarifa niliyopewa na mkuu wa mkoa inaonyesha katika maeneo yenye usalama wa hali ya juu ni pamoja na Ngara. Na mimi nahisi mna amani kwa sababu mko mpakani na mmekuwa mkipokea wakimbizi. Uongo kweli? Mmekuwa mkipokea wakimbizi, na nina hakika hampendi nyinyi kuwa wakimbizi. Uongo kweli? Au mna hamu na nyinyi kukimbilia nchi jirani? Sasa lazima tuelewane kwamba amani na utulivu wa nchi yetu unatokana na sisi wenyewe, inatokana na wazazi wetu na wazee wetu, waasisi wa taifa letu ambao walifanya kazi kubwa ya kuleta amani na utulivu katika nchi yetu. Wamefanya Watanzania wote tuwe ndugu, Watanzania wote tuwe ndugu. Wamehakikisha hatuna ubaguzi wa makabila, hatuna ubaguzi wa dini, hatuna ubaguzi wa rangi, hatubaguani kwa misingi ya sehemu mtu anayotoka. Uongo kweli? Ndio. Lakini vile vile hatubaguani kwa misingi ya matajiri na maskini. Uongo kweli? Ndio. Sasa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba urithi huu tuliopewa tunauendeleza. Amani hii tuliyoachiwa na wazee wetu tuje tuikabidhi kwa watoto wetu, tuje tuikabidhi kwa wajukuu zetu. Tumeelewana? Ndio. Hilo ndio deni kubwa tulilonalo sisi kwa vizazi vijavyo. Katika eneo hili la mkutano, watu wote waliovuka miaka 60 wainue mikono juu. Waliovuka miaka 60 wainue mikono juu. Asanteni sana. Naomba mwapigie makofi hao waliovuka miaka 60. Hawa wamefanya kazi kubwa ya kuleta amani katika nchi yetu. Wamefanya kazi kubwa ya kujenga umoja katika nchi yetu. Sisi tuna wajibu wa kuhakikisha tumeendeleza amani hiyo. Tuje tuwape watoto wetu nchi iliyo na amani, yenye umoja, yenye mshikamano. Tuwakatalie kwa nguvu zetu zote wale wote wanaojaribu kutugawanya kwa misingi, kwa namna yoyote kama taifa. Tusiruhusu watu wajenge chuki kati yetu kama taifa. Mkiingia kwenye mitandao ya kijamii mtaona kuna watu wanauliza, wako Watanzania wawili watatu wanaulizana, hivi hapa kwetu kwa nini tunakuwa na amani? Kwa nini tusifanye fujo kama Kenya? Wewe mjinga, unajua maana ya fujo wewe? Fujo hazichagui, fujo hazibagui, lakini mwisho wa saa zinaumiza zaidi wanawake na watoto. Wanawake, wanawake na watoto. Kuna mtu amesema kule na vijana. Vijana wakati mwingine wao wanashiriki zaidi kuumiza, lakini nasema tuhakikishe tunasimamia amani, utulivu na umoja wa nchi yetu. Kila Mtanzania ajisikie ana wajibu, kila Mwanangara ajisikie ana wajibu wa kulinda kwa wivu mkubwa amani na utulivu tulionao katika nchi yetu. La pili, wenzangu wamesema, narudia kusema, tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi Novemba. Wanachama wa CCM, hakikisheni wagombea wenu kwenye serikali za mitaa, vitongoji na kwenye kamati zenu zote zinazochaguliwa, chagueni watu wanaopendwa na watu. Chagueni watu ambao wako tayari kutumikia watu. Chagueni wagombea wa CCM wanyenyekevu. Na wananchi, naomba muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, muendelee kuipa nafasi ya kutawala. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba msingi wake wa kuwatumikia Watanzania kwa nguvu hautatetereka.
Na wajibu wa chama chetu kuwakumbusha viongozi wote wa kuchaguliwa kwamba wajibu wao ni kutumikia Watanzania. Tutaendelea kuusisitiza na kuusimamia kwamba kiongozi wetu hata mara moja hatakiwi kujisahau na kudhani yeye ni bwana mkubwa. Anatakiwa ajue kwamba wajibu wake ni kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Wajibu wake ni kuwapa ushirikiano wananchi wa Tanzania. Na ndio maana chama hiki kimeendelea kuaminiwa miaka yote na Watanzania. Na wenzetu wengine wamepewa kipaji cha kuwa vyama vya upinzani. Endeleeni kuwapa heshima hiyo ya kuendelea kutoa upinzani kwa Chama cha Mapinduzi.